Jina naitwa Fatuma Hamisi, ni jirani ya dada aliotokewa na tukio la mtoto wake kubakwa siku ya tarehe 23 saa 10 ndo mida tukio lilitokea. Mimi nilikuwa niko nje, nimeachana na mama mtoto kama dakika 5, naingia ndani nikawa najiandaa kwenda kuoga. Baada ya muda nikasikia kelele. Kutoka nauliza ndo naambiwa kwamba kuna tukio limetokea. Mama mtoto hawezi kuongea wala kujieleza. Tukawa tunamuuliza mtoto, mtoto ndo akatuelezea. Akasema kwamba baba alikuwa anamfanyia tabia mbaya. Tukamuuliza alikuwa anakufanyia au alishakufanyia? Akasema alishanifanyia. Ndo mama akawa amenikuta. Kumkuta ndo mama mtoto sasa ndo anatuelezea. Akaanza kusema kwamba nilimkuta tukio lilikuwa hivi. Ikaja anasema kwa nini unamfanyia mtoto hivi? Anaambia mimi sijafanya kitu chochote. Kaambia unasema hujafanya kitu chochote na nimekuta mko uchi na mtoto. Anasema kwani unashangaa mimi nilichokifanya? Ni kitu gani cha ajabu? Mimi nimemwanzishia kikwasi atakuja kuendelea. Mama mtoto ndo akatoka nje akawa amepaniki na mtoto wake akafunga mlango. Ndo kutuelezea na sisi.
Tukio hili la kusikitisha limetokea Jumamosi ya Novemba 23 mwaka huu 2024 majira ya saa 10 jioni katika mtaa wa Negamsi, kata ya Bagara, halmashauri ya mji wa Babati, ambapo mashuhuda wanaeleza kuwa mtuhumiwa alikutwa ndani na mama mzazi wa mtoto aliyekuwa nje ya nyumbani, na alipofungua mlango ndipo alipomkuta mume wake akitenda ukatili huo kwa mtoto wao. Na hatua ya kwanza ilikuwa kupiga kelele kuita msaada wa majirani ambao walishauri kumfungia mtuhumiwa ndani na kupiga yowe ya kuita jeshi la polisi.
Mimi kwa kujua kwamba walikuwa wanapigana, nikatoka, niliposikia kelele nikatoka. Nilipotoka ndo nikawa namuuliza madhara ni nini? Akaniambia mimi mwenyewe sijui, nashangaa tu mtoto ametoka nje uchi. Mtoto msichana. Nikamuuliza kwani imekuaje? Akaniambia mimi sijui. Ndo kukaa hapo nikamwambia kwa mtoto anatoka uchi hapo kamfanyaje? Kamvalisha nguo. Ndo kusubiri mama yake anatoka. Magreth ni nini aongee? Kelele. Yaani alitoka alikuwa anaweza hata kuongea anatetemeka. Nikamuuliza shida ni nini? Haongei. Mtoto changamoto ni nini? Hasemi. Basi tumekaa baada ya kama robo saa, yeye alivyotoka akafunga mlango, baada ya kama robo saa akatoka nje na mtoto wake. Tunamuuliza unaenda wapi? Anasema naenda kanisani. Tuambie imekuaje? Anasema mimi siwezi kuongea, nisaidie namba ya polisi. Tukatafuta namba ya polisi mpaka tukaja kutumiwa ndo akawa ametuelezea, lakini sio yeye, ni mtoto alisema.
Alikuwa anahitaji kutapika maana alikuwa amelewa eti alivyokuja. Alikuwa anahitaji kutapika. Mtoto kampelekea kisado, alivyompelekea kaomba na maji. Tunasikia hapa nje kabisa anavyoongea. Lakini baada ya hapo mtoto hakutoka.
Mama mzazi wa mtoto aliyefanyiwa ukatili huo tumeshindwa kuzungumza naye kutokana na mshtuko na hali ya ujauzito wa zaidi ya miezi 8 alionao, hali ambayo majirani mashuhuda wanaomba serikali na jamii impe msaada wa kisaikolojia na wa kibinadamu.
Mchana tukikaa naye hivi tunamliwaza, maisha mengine yanaendelea. Wale mtoto ndio hivyo, yeye mwenyewe ni kama vile hayuko sawa. Maana lazima atakuwa ameathirika kisaikolojia.
Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Manyara, Kija Sweetbert Mkoye, anasema tayari wanamshikilia mtuhumiwa huyo na wakati wowote atafikishwa mahakamani.
Upelelezi wa awali unaonyeshwa mtuhumiwa ndiye aliyetenda kosa hilo, ambacho kiini ni kutokana na tamaa za kimwili ambazo zinatokana na ukiukwaji wa maadili. Aidha, mtuhumiwa alitenda kosa hilo kwa kumvizia mhanga akiwa peke yake ndani ya chumba anakoishi. Upelelezi uliopo tuliopata taarifa ni kwamba huyu ni anasema ni mara nyingi alikuwa anafanyia vitendo hivyo, na mama mzazi naye akasitisha, alikuwa na wasiwasi kutokana na viashiria alivyokuwa anaviona baba kwa mtoto wake.
Jeshi la polisi linasema upelelezi wa tukio hilo umeshakamilika na jalada linapelekwa kwa mwendesha mashtaka ili mtuhumiwa aweze kufikishwa mahakamani. Kutoka katika ofisi ya kamanda wa polisi mkoa wa Manyara, mimi ni Joseph Bura wa TBC.